Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Shamsa, mambo
Safi, shikamoo.
tena yamekuwa hayo, mbona nikata mizuka? Wewe kama Shamsa ndio ulivyoambiwa, yani ukiniambia mishikamoo.
Una style, mimi nakuona uso wako wa kiutu uzima.
Amusa, mimi mtoto mdogo kabisa na miaka 18. Kweli? Nice, Shamsa umependeza sana. Wewe ni mke wa mtu, lakini tafadhali hata geuka basi hata kidogo mama. Please nakuomba tafadhali. Jamani. Nani amekuvalisha?
Doris Fashion TZ, makeup na Tarian Makeup.
Tari hiyo. Wamekupendezesha sana. Wametumia muda gani?
Kwenye makeup au kwenye makeup almost 1 hour hivyo nikaa nishamaliza. Nguo walinidesignia wao muda mrefu, mamangu Doris Fashion TZ alikuwa Mikocheni.
Nice. Umekuja kwenye uzinduzi wa Duma. That's not a point. Point ni hii hapa. Kumekuwa kuna stories kwamba watoto wana Bongo Movie huwa mnajitenga. Wapo ambao wanaenda kwa Duma, alafu wapo ambao wanaenda kwa Gabo, ambao hawa ni mahasimu wakubwa sana kwenye filamu yenu. Wewe umekuwa ukionekana uko sehemu zote. Unawezaje ku maintain hiki?
Mimi na maintain kwa sababu mimi sipendi ujinga, yani sipendi upumbavu. Alafu nakasirika sana nione eti wanaume na kizao wanagombana. Wanagombania nini sasa? Wanawake utasema tunagombania ba wanaume. Sasa wanaume mnagombania nini? Yaani mnaona tu huyo Duma na Gabu wapatane tu kiukweli, kwa sababu wote wana uwezo mzuri, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wapatane wayamaliza, au ni wanaume wanagombania nini? Vijembe vijembe vya kike hivyo. Wakae chini, ni muda wa kuwa na hasira, kuamini kuinua industry yetu ya filamu. Tuungane kwa pamoja, tuungane, tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane, tuisogeze mbele sana yetu. So ugomvi ugomvi wa kijinga, si yule kanuna, si kafanya nini? No, it's not fair.
Kibongo Flava kuna Diamond Platnumz alafu kuna Alikiba ambao hawa washikaji wanagombana sana, na kwao is a business. Yaani ni biashara. Tumeona sasa hivi imekuwa biashara, mziki wao kila mtu unakuwa on top kwa sababu ya hili beef ambalo linaendelea linatajwa kuwepo. Uone labda ndio sababu inawafanya na wao wanatengeneza beef.
Mi sidhani kama beef eti ndio inakufanya wewe mkubwa kushinda yule ndio utengeneze biashara. Sidhani, ingawa kwa upande mwingine pia ni kweli kwa wale wa Tanzania ambao kuna wenye team kwamba timu hii watataka kuona ukafanya nini na ukafanya nini. Lakini mwisho wa siku wasijisahau kuna kufa. Yeah, kwa hiyo sio vizuri mwenzio wa afya na kinyongo naye uongee naye sio nzuri. Wakumbuke tu kuna kufa. Huyo Duma, Gabo kuna kufa, huyo Alikiba na Diamond wakumbuke kuna kufa.
Mtu kama Wema Sepetu alikuwa anaulizwa sana maswali, anawezaje ku maintain kuwa mshikaji wa Alikiba alafu anaenda kuwa tena mshikaji wa Diamond Platnumz, tena ex girlfriend wake. Alafu tena inaanza kuulizwa, hawezi kuwa anaibaiba visiri anapeleka huku. Kukawa kuna comments nyingi zinakutaja kwamba huenda pia na wewe unakuwaga unavichochea chochea vibeef na vitu kama hivi, umepeleka maneno, hey, yule mbona kaniambia hivi?
Ni rahisi sana ku maintain kwa sababu mwisho wa siku unaacha magomvi yao kama wao. Ukikutana na huyu utaongea kinachohusiana wewe na yeye na huyu hivyo. Mwisho wa siku ya kwao ujinga wao atabaki kwao.
Oh, nice. Miongoni mwa stories ambazo tulipiga last time ni kuhusiana na ile kick ambayo wewe unaita kick ya Wasafi kwa flyover mpaka South Africa.
Na wameshafika nasikia.
Oh yeah. Bwana, juzi nimepiga story na Babu Tale akaniambia tatizo lenu nyinyi mlikuwa hamna passport.
Amna hata mmoja alimuuliza sio na passport. Nani asiyekuwa na passport Bongo Movie? Ilikuwa ni kiki bwana. Ilikuwa ni kiki.
Babu Tale anasema nyinyi mlikuwa hamna passport.
Amna bwana, passport kila mtu anayo. Mimi hata ungeniambia nitembee nao ninayo. Kila mtu anazo. Ilikuwa ni kiki na ni kawaida ya Wasafi kufanya kiki. Kila unapoenda lazima uache alama ya kuzungumziwa na ni kitu kizuri. Mimi nawapenda sana vijana. Yaani wanajituma, na hakikisha akiondoka lazima aache kugumza kama alivyofanya. Kwa ni kiki, Watanzania hawajazoea tu.
Nice. Sema kimoyo moyo, mtu ongea ukweli. Ulikuwa unatamani kuenda eti?
Mimi sitamani kwenda, na hata kama ingetokea kwenda nisingeenda kwa sababu mimi na wale watu tofauti, Mungu wangu ningekuwa mkiwa. Yaani kwenda sehemu ya mtu ambaye sina mahusiano nao, sina hata ule ukaribu nao, mimi siwezage.
Lakini hapa si mashoga yako, ukigeuka hivi umemuona Zamaradi, ukigeuka huku kuna Wema Sepetu.
Nisingeweza kwenda, yani nisingeweza. Ndio hivyo nilivyo mimi, nisingeweza. Serious kabisa.
Nice. Mtu kama Shilole, unajua Shilole bado anaamini ile safari ipo. Una nini cha kumwambia?
Shilole ni mwanafamilia. Shilole ukizungumzia Wasafi ni familia yake. Kwa hiyo kwa Shilole akisema anaenda, sitoshangaa, lazima aende, ni mwanafamilia. Yeah.
Nice. Mtu Kama Shilole wanasema alikuwa hana passport katafutiwa, husband katafutiwa, afu unasema ulikuwa una passport na hujaenda. Hata simu hawajawahi kupigia kwamba wewe vipi Shamsa?
Hapana, hawezi kunipiga kwa sababu sina karibu nao jamani, tugundue hilo. Hatuna ukaribu wote. Ndio maana nasema nilizungumza tu kwa pamoja kwa wanakamati kama kiki basi.
Nice. Baada ya nyinyi kumaliza ile sherehe, juzi zimezuka stories kati ya Zamaradi Mketema pamoja na Hamisa Mobetto. Sijui huyu kavaa hivi, huyu alienda kuchangisha michango, huyu sijui alifanya 1 2 3. Kwanza tuanzie hapa. Ni kweli nyinyi mlichangishwa kwenye ile sherehe?
Hatukai kuchangishwa. Sisi kama sisi ambao ni marafiki wa Zamaradi wa karibu, tuliamua kuunda group, tukasema tumfanyie kitu gani Zamaradi aone kwamba kuna watu nyuma yake ambao wanampenda. Kwa hiyo tukaamua sisi wenyewe kutengeneza kitu na tukamnunulia zawadi ya kumpelekea. Lakini dada watu hakutuchangisha chochote. Alifanya kila kitu mwenyewe. Yeah.
Na baada ya kukutana na hizi story, Zama alichovaa mbona akiendani? Jamani Zama aliwachangisha watu. Aliwalazimisha wanakamati wampelekee zawadi. Mimi ulizipokeaje ukiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye hiyo kamati?
Mimi nasema gao ni haters kwa sababu kuzungumzia Zamaradi, mimi namjua Zamaradi, sio Zamaradi huyu mnamjua nyie. Tangu enzi hizo yani tunasoma mpaka sasa hivi namjua Zamaradi very well. Kwa watu wanaongea naona wengi ni wenye chuki. Zamaradi ni mtu ambaye da si nikuelezaje, ni one of the person ukiwa naye karibu you are very blessed kikweli. I'm telling you she's a good person.
Reaction yake kwenye mitandao ya kijamii kwa wengine ilichukuliwa labda alikuwa on temper ndo maana akaandika vile. Wengine waliona iko sawa. Wewe ulionaje?
Mimi niona iko sawa kwa sababu kuna muda unajua Instagram wanaongea sana. Yaani sometimes you wish kama binadamu waelewe kwamba sio hivi ni hivi. Na sometimes kukaa kimya ndio unazidi kuonyesha tu kwamba ni ukweli. Lakini kuna muda itabidi uache ustaa, si kwamba ni kioo cha jamii usijibu, hapana. Kioo cha jamii pia ana hisia na moyo, lazima aongee. Kwa mimi niona it was just sawa tu yeye kuongea, aliongea la moyoni mwake, kalimaliza, maisha mengine ameendelea.
Mumeo ana tattoo nyingi sana. Wewe unayo ipi?
Sina tattoo na siwezi kuwa na tattoo maisha yangu yote.
Hata husband akisema bwana baby mkanchore.
Nini? Nimchore, yani andika hapa Chidi. Wewe unacheza.
Si hapa yani una Shebe malavu.
Tayari mwenyewe sijamuandika, nimwandike chini. Siwezi kumwandika kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi sipendi tattoo. Yaani mimi ni mtoto wa Kiislamu ingawa na ujinga wangu, lakini naiheshimu dini yangu. Alafu pia naogopa kufa. Nikifa leo ndo nalitatua litoki tena, ndo lipo pale alama kwa Mungu. Wewe mwenyewe anajutia kuona zile tattoo. Hapendi. Yes, kwa mimi naamini tunapendana moyoni, so tattoo. What is tattoo? Mimi naonaga ushamba na uchora majina.
Ah.
Washamba. Sasa mnapendanaje mpaka mcholane?
Oe.
Sasa unakuwa kama lisimba sasa. Yaani unajichora tu eti hapa si ndo Abduli umemwandika, kisa mnapendana. Ukachana naye akaja Musa unafuta au ndo unaongeza tena. Si utajikuta unajaa mwili mzima majina ya wanaume sasa.
Nice.
Ah, ni ushamba, ni utoto. Mambo ya kuchana chana majina ya ushamba yani. Au ni washamba yani.
Ah.
Hey.
We Shamsa, mnaojichora chora tattoo according to Shamsa ni ushamba huo. Unaona Musa bwana, achana na masuala ya kujichorana tattoo haya bwana.
Mapenzi ni moyoni, sio kuchorana matatu ya nini? Kama unampenda mtu from heart it's enough. Lakini eti nianze kuandika jina sasa hivi hapa Chidi Mapenzi. Why? Hapana, kuna leo na kesho. Tumeachana inakuwaje? Nianze tena kutafuta kufuta. Na ile si inafutwaje Mungu wangu? Ni ushamba. Cha msingi watu mpendane kutoka moyoni. Na watu ambao wanapendana kabisa kutoka moyoni unagi kwa na mbwembwe hawanaga. Lakini wale ambao wanalazimisha watu waone wanapendana, ndio mbwembwe zinakuwaga nyingi. Wanakuwaga na mbwembwe sana.
Wewe unahisi ni nini kinasababisha watu wanajichora tattoo za wapenzi wao?
Wengi wao naonaga vinakuwaga vibenteni ili wazidi kupata hifadhi. Yes, vibenteni mara nyingi ndio wanachoraga tattoo majina wanawake zao ili wazidi kupa cheo kipande mfuko ujae.
Kwa wewe kibenten chako kimekuchora.
Mimi na kibenteni. Kibenteni changu mume wangu.
Unasema?
Kibenteni changu mume wangu.
Amekuchora.
Hawezi kunichora na sitaki anichore na mimi siwezi kumchora.
Okay, na before boss kubwa, hujai hata kuwa na kibenteni mwanangu?
Mimi na watoto wadogo tofauti, naweza nikapiga vibao bure.
Unajua siku hizi benteni sio lazima awe mtoto mdogo. Hata anaweza kama mkubwa ila kwa kuwa wewe unamuonga na kwa kibenteni.
Lakini sasa hivi wengi wao unaona mpaka wawe wadogo visura vizuri vizuri viensa, mimi ndo najua ndo vibenteni. Benteni mtu mzima mkubwa sura imekomaa utamuita benteni. Amna, mimi naona vidogo vidogo. Mimi na watoto sipendi vitoto.
Kuna wanao na wahifadhi kimajina wanakuaga na hivyo vibenteni. Hujai hata kuwashauri kwamba wasema mwanangu sasa mbona haka katoto.
Unajua dunia sasa si kila mtu anapenda kuambiwa ukweli. Alafu na kila mtu ana staili yake ya maisha. Huwezi kumlazimisha mtu kwa sababu napenda kutembea na mtu alinizidi umri basi naye afanye hivyo, hapana. Mwisho wa siku ndo anasema mapenzi hayachagui, angalie umri, angalie chochote. Lakini mwisho wa siku ni wao na maisha yao. Sasa nikawashauri, unaweza kumshauri mtu ukagombana na mtu, kwa unaachaga hivyo hivyo.
Chochote cha kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana, nawathamini sana. Mwezi wa 9 inshallah Mungu akijali wategemee movie yangu kubwa ya Sikujua, na mimi nitaizindua hapa inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Nice exclusive na Shamsa Ford kwenye uzinduzi wa movie ya Duma. And of course amefunguka vitu kibao sana kuhusiana na vile ambavyo wewe ulikuwa unatamani kuvisikia. Kwa hiyo hakikisha una subscribe YouTube channel yetu at SamMisago kwa ajili ya kuendelea kupata stories mob pamoja na interview zote ambazo zinadondoka kupitia SamMisago. Tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago ili kuendelea kupata updates za mastaa kama kina Shamsa Ford na wengine kibao. Shamsa, asante sana.
Thank you, asante kaka.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.